Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma kimesema kitawachukulia hatua baadhi ya vijana wa UVCCM wilaya ya Kigoma Vijijini waliotumia vibaya mitandao ya kijamii kwa kuchonganisha, kwani kitendo hicho hakikubaliki na kwamba vijana wa Chama cha Mapinduzi kujihusisha na kitendo hicho ni utovu wa nidhamu. Kauli hiyo imetolewa na katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma, Mobutu Malima, alipofanya ziara katika wilaya ya Kigoma Vijijini.
Nimekuwa nikiliangalia ile kundi la umoja wa vijana wa Kigoma Vijijini limepoteza uelekeo. Limejitambulisha ni kundi la umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, lakini hakika ni kwamba halina malengo mahususi yaliyokusudiwa ya kutoa ujumbe wa kuelimisha umoja wa vijana, kueleza itikadi ya umoja wa vijana, itikadi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa Kigoma Vijijini, hili kundi nimekuwa nikilifuatilia na nimekuwa nikipata malalamiko kadhaa. Kumekuwepo na uchonganishi, yaani ni kampeni sasa zimeanza ndani ya kundi hili la umoja wa vijana Kigoma Vijijini. Muda wa kampeni bado, lakini yameanza kueleza historia ya tangu 2020 nani alipata kura wakati ule, na hii haijengi, ndugu mwenyekiti. Mpaka kuna baadhi ya watu wameingia mle ndani wanasema, jamani, hili kundi malengo yake mahususi ni yapi ya kundi hili? Ni kampeni tu. Mbunge aliyopo hapo wa sasa ni Makanika, na nilikuwa nikizungumza mara nyingi, lakini badala yake kundi hili la umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi Kigoma Vijijini limekuwa ni kundi la uchonganishi na kuanza kampeni kabla ya wakati. Mimi nina uhakika wa 100% kampeni hazijaanza na hatutaki kufanya kampeni, na kampeni hizi ni mpaka 25 na hatujajua ni nani atakuja kugombea na nani ataacha kugombea, kwa sababu haya ni majaliwa pia ya Mungu mwenyewe.
Aidha, katibu huyo amezitaka kamati za siasa kuanza tathmini kwa wenyeviti wa vijiji na mitaa ili kuwabaini wenyeviti ambao hawahudumii wananchi.
Natoa rai, wenyeviti wenu mnaofahamu wa kata zile, wafanyieni tathmini. Hawafai, waambieni ukweli. Kaa pembeni, tuweke mtu mwingine. Waambieni ukweli kupitia vikao vya kamati za siasa. Mwakani tunaingia kwenye uchaguzi. Kuna uchaguzi wa wenyeviti wa mitaa, vitongoji na wenyeviti wa vijiji. Wenzetu hawa tuliowapata tuwapa dhamana ya wenyeviti hawa, je, bado wanakitambua chama? Au baada ya kuchaguliwa wao wakasema ni wa vyama vyote? Au baada ya kuchaguliwa anajiita mwenyekiti anasema mimi bwana, mimi ni mtu wa serikali, akasahau amewekwa na chama gani, amesahau alipeperusha bendera ya chama gani. Au huyu mwenyekiti wa mtaa wa kitongoji ndio amekuwa kero kwa wananchi, badala ya kuwa kiungo cha wananchi, sasa yeye ndio amekuwa mtu wa majungu, kubagua watu, kuonea watu, hawapati huduma mpaka watoe chochote. Hatoi huduma ya watu wanataka huduma yake mpaka utoe chochote ndio uhudumiwe. Na yeye wakati mwingine ndio mstari wa mbele na wa kwanza kushawishi uhalifu kutokea kwenye eneo lake. Ardhi anapora, matumizi bora ya ardhi anavuruga. Wananchi wanalalamika, hawana mahali pa kukimbilia, wanatamani miaka 5 ishe wachague mwingine.
Kwa upande wake, katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana UVCCM mkoa wa Kigoma, Sai Samba,
Nimpongeze Mheshimiwa mbunge wa wilaya yetu hii ya Kigoma Vijijini, Comrade Makanika. Mahala alipo muombeeni aweze kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama jinsi nilivyompa mwaka 2020. Tunamwamini leo ndio mbunge wetu.
Asije mtu yoyote kutuchonganisha na mbunge wetu. Masuala ya makundi yatupiliwe mbali huko. Lazima tumheshimu mbunge wetu, lazima tumpende mbunge wetu. Tulimchagua kwa moyo, tulimpa kura za kutosha. Asipite mtu katikati kwa ajili ya kumchonganisha mbunge wetu na wananchi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Sisi kama umoja wa vijana mkoa huu tuko tayari kumlinda, kumheshimu na kuhakikisha kwamba Comrade Makanika anafanya kazi bila kubuguziwa mpaka mwaka 2025.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.